Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 19, 2024, siku ya Jumatatu, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa pili, uchaguzi ACT cheo cha Zitto chavutia vigogo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, uchaguzi ACT cheo cha Zitto chavutia vigogo. Lakini NMB yaipiga jeki serikali kutekeleza hoja ya CAG. NMB yaipiga jeki serikali kutekeleza hoja ya CAG. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Bomoa bomoa ujenzi holela kutikisa katika jiji la Dodoma. Bomoa bomoa ujenzi holela kutikisa katika jiji la Dodoma. Lakini kuna habari inayosema hivi ndivyo mikopo umiza inavyoumiza. Gazeti lako la Nipashe linasema hivi ndivyo mikopo umiza inavyoumiza. Aliyekopa milioni 3 atakiwa kurejesha milioni 70. BOT ya onya mikopo hiyo imehamia mitandaoni. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Aliyekopa milioni 3 atakiwa kurejesha milioni 70. BOT ya onya mikopo hiyo imehamia mitandaoni. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 8 ndani ya gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo, kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Lakini bado kuna habari inayosema Rais Samia atoa ujumbe mzito akizindua sanamu la Nyerere. Rais Samia atoa ujumbe mzito akizindua sanamu la Nyerere. Lakini ukurasa wa 3 inasema bei ya sukari bado iko juu, wafanyabiashara watiwa mbaroni. Bei ya sukari bado ipo juu, wafanyabiashara watiwa mbaroni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Nipashe linaandika Mudathir Yahya ageuka shujaa mpya Yanga. Mudathir Yahya ageuka shujaa mpya Yanga. Kwa siku karibuni kiungo mkabaji wa Yanga Mudathir Yahya amekuwa mkombozi wa hadhi ya mechi zinazoonekana. Huyo ni Mudathir Yahya, kiungo ambaye nimekuwa ni shujaa kwa Yanga. Lakini bado kuna habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za mchezo inayosema Wawa aionya Simba Benchikha funguka. Wawa aionya Simba Benchikha afunguka ni kuelekea mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Ataja maeneo ya kuchungwa asema. Huyo ni Benchikha afunguka. Lakini Mudathiri anika siri mabao ya Yanga. Huyo ni Mudathir Yahya anika siri mabao ya Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, ndani ya gazeti lako la Nipashe, Rashford atajwa PSG kumrithi Mbappe. Rashford atajwa PSG kumrithi Mbappe. Lakini Guardiola akataa kumlaumu Haaland. Guardiola akataa kumlaumu Haaland. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za mbele za gazeti la Majira, linaanza na habari ukurasa 3 unasema wafa maji wakivuka mto Ruvuma. Wafa maji wakivuka mto Ruvuma, mrithi wa Zitto Kabwe ajitokeza ACT Wazalendo. Mrithi wa Zitto Kabwe ajitokeza ACT Wazalendo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. NMB yanufaisha shule 5 kwa milioni 80. NMB yanufaisha shule 5 kwa milioni 80. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Viongozi wa Afrika walaani mashambulizi ya Israel huko Gaza. Hiyo ni habari ukurasa wa 19. Lakini Kassim Majaliwa, Rais Samia anathamini sekta binafsi. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anathamini sekta binafsi. Asema ni serikali yake inatambua mchango wa sekta binafsi katika eneo la kutoa huduma kwa wananchi hapa nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini upasuaji wa urembo kuotesha nywele kwenye vipara wafanyika. Upasuaji wa urembo kuotesha nywele kwa wenye vipara wafanyika kwenye hospitali ya Muhimbili. Hiyo ni National Hospital. Lakini mwili wa Balozi Kamala waagwa. Mwili wa Balozi Kamala waagwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Torita yaboresha maisha ya wakulima. Torita yaboresha maisha ya wakulima. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Majira, linaanza na habari inayosema Simba wana jambo lao dhidi ya ASEC Mimosas. Simba wana jambo lao dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini waishukuru bodi ya ligi. Azam FC Tabora United bonge la mechi leo. Azam FC na Tabora United bonge ya mechi leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira.
Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, tukiangazia kurasa za mbele, inaanza na habari kurasa wa 3. Dorothy achukua fomu kuvaa viatu vya Zitto Kabwe ACT Wazalendo. Dorothy chukua fomu kuivaa viatu vya Zitto Kabwe ACT Wazalendo. Lakini serikali yaeleza umuhimu wa sekta binafsi. Hiyo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaeleza umuhimu wa sekta binafsi. Majaliwa asema serikali ya awamu ya 6 inaendelea kuthamini na kutambua mchango wa sekta binafsi, asema hasa eneo la kutoa huduma kwa wananchi, hususan huduma za afya, elimu, mawasiliano na maji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini wadau wa elimu watoa neno kifo cha hayati Lowassa, wasema atabaki kuwa mwasisi wa elimu hasa kwa familia maskini. Mtaka awataka watumishi wa afya kuzidisha ufanisi zaidi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga na lenyewe linaanza na habari inayosema kocha wa makipa Simba tutabeba ubingwa ligi kuu. Huyo ni kocha wa makipa Simba asema tutabeba ubingwa ligi kuu. Lakini Stars kwenda Azerbaijan kushiriki mashindano madogo FIFA. Stars kwenda Azerbaijan kushiriki ya mashindano madogo FIFA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini gazeti la Dira na lenyewe asubuhi ya leo inaanza na habari inayosema wanasiasa wakubwa waliofanya na hayati Lowassa hayana mfano. Au ni wanasiasa makubwa yaliyofanywa na hayati Lowassa hayana mfano. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini Kassim Majaliwa, serikali inathamini mchango wa sekta binafsi. Hii ni habari imegonga vichwa vya habari kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Lakini NMB yaipiga tafu madawati mabati shule za wilaya ya Rorya. Lakini Dorothy Semu awania viatu vya Zitto ACT Wazalendo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linaandika Taifa Stars kushiriki mashindano mapya FIFA. Taifa Stars kushiriki mashindano mapya FIFA. Lakini wakimbiaji Tigo Kili Marathon da wafurika Mlimani City. Lakini Simba watoa ufafanuzi kuhusu ishu ya Manula kuwa kipa bora. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaanza na habari inayosema serikali ya saka mwarobaini uhaba wa pombe visiwani Zanzibar. Serikali ya saka mwarobaini uhaba wa pombe visiwani Zanzibar. Lakini Majaliwa azipa tano sekta binafsi, aeleza namna serikali ya awamu ya 6 inavyoendelea kuthamini mchango wa sekta binafsi. Hiyo ni habari kwenye magazeti mengi kwa asubuhi ya leo. Lakini Rais Samia ashiriki hafla ya uzinduzi wa sanamu la baba wa taifa nchini Ethiopia. Rais Samia ashiriki hafla ya uzinduzi wa sanamu ya baba wa taifa nchini Ethiopia. Lakini tawasifu ya waziri mkuu mstaafu hayati Edward Ngoyai Lowassa ya chama majonzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye kurasa za nyuma gazeti la Mwanahabari linaandika JKT Tanzania lalazimishwa sare ya bila bao na Namungo. JKT Tanzania lazimishwa sare ya bila bao na Namungo. Lakini kimataifa, Madrid yabakiza jezi namba 10 kwa Mbappe. Real Madrid yabakiza jezi namba 10 kwa Mbappe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiendelea na magazeti nchini Tanzania, sasa tuangazie gazeti lako la Spoti. Gazeti la Spoti linaanza na habari inayosema Simba Yanga ubabe kafu. Simba Yanga ubabe kafu. Simba Yanga ubabe kafu. Lakini Dabo, huyu ni mkocha wa Azam, asema mbio za ubingwa bado zipo wazi. Huyo ni Dabo Azam, mbio za ubingwa bado ziko wazi. Lakini Fei aingia rekodi ya Afcon. Huyo Fei aingia rekodi ya Afcon. Wachezaji 235 wasajiliwa dirisha dogo Zanzibar. Wachezaji 235 wasajiliwa dirisha dogo Zanzibar. Lakini kimataifa, Rashford kumrithi Mbappe PSG. Rashford kumrithi Mbappe PSG. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Spoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako gazeti la Sauti ya Mara, gazeti la Sauti ya Mara kwenye kurasa za mbele linaandika habari inayosema Rais Samia ashiriki uzinduzi wa sanamu Ethiopia. Rais Samia ashiriki uzinduzi wa sanamu Ethiopia. Hiyo ni sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyozinduliwa huko Ethiopia. Lakini Serengeti sasa waja na mpango wa Smart City kunyanyua magumu. Lakini Profesa Muhongo, tuige India China uwekezaji kilimo. Huyo ni Profesa Muhongo anasema tuige India China uwekezaji kilimo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Lakini kwenye michezo, gazeti la Sauti ya Mara linaandika habari kubwa inayosema Hiyo ni habari ya kimataifa kabisa inayosema ni habari ya Rashford kumrithi Mbappe. Hiyo ni habari kubwa inayosema Rashford kumrithi Mbappe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Rais Samia ni fahari urithi wa Afrika. Ni baada ya kuzindua sanamu la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini ajiua kwa wivu wa mapenzi. Ajiua kwa wivu wa mapenzi. Rais Somalia alaumu kuzuiwa mkutanoni. Rais Somalia alaumu kuzuiwa mkutanoni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kwenye michezo linaandika Yanga bado ngoma ngumu. Yanga bado ngoma ngumu, kwani John Bocco yuko wapi? Gazeti lako la Uelekeo linauliza kwani John Bocco yuko wapi? Uzalendo umeanza kuwashinda. Lakini hili ni gazeti lako la Uelekeo linauliza kwani John Bocco yuko wapi? Na hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo, inaelezea kwani John Bocco yuko wapi. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika ni historia. Gazeti la Tanzania Leo linaandika ni historia. Ni baada ya Rais Samia kuzindua sanamu la Nyerere, yaweka AU sanamu viongozi wa Afrika Mashariki. Lakini tunajivunia yaliyofanywa na Lowassa, huyo ni Rais Samia. Maboresho ya tozo mapya TPA zaanza kutumika. Lakini Muhimbili kuweka kambi ya kurekebisha macho. Hiyo ni MNH. Muhimbili kuweka kambi ya kurekebisha macho. Baraza Kuu la UWT kuketi kesho. Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kuketi kesho. Jimbo la Bariadi la gawanywe. Huyo ni DC Simon apendekeza jimbo la Bariadi ligawanywe. Lakini saba wapofuka macho daa kwa kuyatibu kienyeji. Saba wapofuka macho kwa kuyatibu kienyeji, daa yaongoza kwa wagonjwa. Huyo ni wizara yatoa taarifa. Lakini kwenye kurasa za nyuma za michezo gazeti ya Tanzania Leo linaandika ni msituni Simba ya iwinda Mimos. Msituni Simba kuiwinda ASEC Mimosas. Lakini Tabora United na Azam ni mechi ya kisasi leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini Gamondi sasa kwa kisa, Gamondi sasa macho yote kwa Belouizdad. Lakini kimataifa Arsenal yaweka rekodi EPL. Kimataifa Arsenal yaweka rekodi EPL. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti letu la Habari Leo na lenyewe asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Mzumbe yasifu maono ya Dr. Kamala. Mzumbe yasifu maono ya Dr. Kamala, wawili wachukua fomu kumrithi Zitto Kabwe. Samia asifu mtazamo wa Nyerere, asema alitanguliza maslahi ya Afrika kabla ya nchi yake. Aongoza marais kuzindua sanamu AU au taja Mwenge. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo bado kuna habari inayosema mama na wanawe mapacha wafa mto Ruvuma. Mama na wanawe mapacha wafa mto Ruvuma. Hiyo ni habari ukurasa wa 15. CRDB ya saini mkataba wa kuboresha kilimo. Majaliwa aita wawekezaji tiba za kibingwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti la Habari Leo linaandika JKT Tanzania na Mungu hakuna mbabe, Gamondi aota ubingwa ligi kuu, Simba yaifanyia umafia Aseki Mimos. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye burudani gazeti la Habari Leo linaandika JD aomba wasanii kusaidiana. Huyo ni Lady Jaydee, malikia wa Bongo Flava aomba wasanii kusaidiana. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti la Habari Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.